Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi wa polisi Debora Magiligimba amesema tukio hilo limetokea Januari 16 mwaka huu majira ya saa 9:30 alasiri katika kijiji cha Mwaningi, kata ya Bulige, wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga.
Marehemu Juma Dela Megejuwa ambaye ni mtoto wa mtuhumiwa alifariki dunia baada ya kunywa dawa hiyo ya kienyeji iliyodhaniwa kuwa na sumu akiwa na watu wawili nyumbani kwa mtuhumiwa ambao ni Loya Nsalala Ngusa, jirani wa mtuhumiwa, na mwingine Bahati Ludahila Ngusa ambaye ni mkazi wa Shilima, wilaya ya Kwimba, Mwanza, ambaye yeye alikuwa ni mgeni, alifikia nyumbani hapo kwa mtuhumiwa ambao wao walikunywa hiyo dawa na kuzirai papo hapo na kukimbizwa kituo cha afya Chela kwa matibabu na hali zao zinaendelea vizuri. Mtuhumiwa alikimbia tu mara baada ya tukio hilo kutokea. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya halmashauri ya Kahama kwa uchunguzi zaidi.
Kamishna msaidizi wa polisi mkoani Shinyanga amesema kufuatia tukio hilo la mganga huyo kutoa maelekezo ya dawa za kuoga kunywewa, jeshi hilo linaendelea na uchunguzi ili kubaini kama mganga huyo alikuwa na leseni ya kufanya kazi hiyo.
Huyu mganga alikuwa nyumbani kwake na akawa ametengeneza hiyo dawa kwa kuitwanga kwenye kinu, kwa maana ya kwamba kuosha nyota, ile dawa ilitakiwa waoge, lakini baadaye huyu mganga akaamua wale watu wainywe, ndiyo madhara haya yakajitokeza, na hiyo dawa ikaonekana kwamba itakuwa imesadikiwa kuwa na sumu. Uchunguzi unaendelea ili kubaini kwamba mtuhumiwa alikuwa ni mganga wa jadi ambaye ana vibali au hana vibali.
Kamishna msaidizi wa polisi Debora Magiligimba ametoa wito kwa waganga wa jadi kuwa na uhakika wa matumizi ya dawa zao na kuongeza kuwa jeshi la polisi halitomwonea muhali mganga yoyote atakayekwenda kinyume na maelekezo ya serikali. Elizabeth Charles, Star TV, Shinyanga.